Yes, mtazamaji wa VOT Media, sana sana kuendelea kuwa na sisi mara zote tumechangamka na tunahakikisha kwamba unapata zile taarifa ambazo kimsingi unastahili kuweza kuzinyaka ama taarifa ambazo unastahili kuweza kuwa nazo. Sasa na taarifa kuhusu klabu ya Young Africans maarufu kama klabu ya Yanga ambayo weekend hii majira ya saa 1 usiku Jumamosi watakuwa na kibarua dhidi ya mabingwa wa kihistoria National Al kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utafanyika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Sasa siku ya hivi leo klabu ya Yanga imetoa listi ya wachezaji watatu wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Yanga, ambapo kimsingi ni kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri hasa mwezi ambao unakamilishwa rasmi siku ya kesho. Ni mwezi ambao tayari Yanga wamekamilisha michezo yao ambayo walipaswa kuicheza kwa mwezi wa 11 kabla ya kuingia mwezi wa mwisho wa mwaka, mwezi wa 12. Tuzo hii awali ilichukuliwa na Stephane Aziz Ki mwezi wa 10 akichukua tuzo hii mara baada ya kuwashinda nyota kadhaa ikiwemo Pacome pamoja na nyota mwingine hapa namzungumzia nyota wa kikosi cha Young Africans jezi nambari 7 ambaye amekuwa akitikisa kweli kweli, Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia alishindwa na Stephane Aziz Ki pia akachukua tuzo hiyo. Sasa hii tuzo ambayo kimsingi itakwenda kutolewa hivi sasa, nominees watatu ni nyota watatu wa Yanga, akirejea tena kwenye nominees Pacome ambaye katika tuzo ya kwanza ile pia alikuwa miongoni mwa wachezaji watatu, anaungana pia na nyota wengine kama Khalid Aucho kiungo wa mpira wakimuita Doctor, lakini pia anaungana hapa na nyota mwingine ambaye ni Clement Mzize. Sasa nyota hao anakwenda kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ambao kimsingi shirika la bima la taifa ndio linadhamini mchongo mzima wa tuzo ndani ya kikosi cha Young Africans. Na nyota hao akitazama namba zao zinazungumza. Khalid Aucho amekuwa muhimili mkubwa sana wa kikosi cha Young Africans katika eneo la ulinzi. Tunapozungumzia muhimili ni mchezaji ambaye amekuwa akiunganisha timu kutoka eneo la ulinzi kwenda katika eneo la ushambuliaji, na amekuwa nyota ambaye amekuwa akidhibiti sana mashambulizi kutoka eneo la upinzani, kwa maana wapinzani wanapoleta mashambulizi yeye ndiye amekuwa msingi mzito hasa kuzuia hayo mashambulizi husika. Lakini pia nyota ambao wanaonekana kushindana kulingana na numbers ni nyota wawili, Pacome na Clement Mzize. Kumbuka Yanga mwezi huu wa 11 wamecheza michezo mitatu. Tarehe 5 mwezi wa 11 dhidi ya Simba, lakini pia kuna mechi pia walicheza dhidi ya Coastal Union na ile mechi dhidi ya CR Belouizdad ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11 Clement Mzize aliingia akitokea bench na akatoa assist 2 kwenye mechi ambayo Pacome alicheza kwa muda mrefu na kufunga goli moja peke yake. Lakini Mzize ndo alifunga goli pekee la ushindi dhidi ya Coastal Union na Mangush, goli 1-0 kwenye ule mchezo. Na mechi ya CR Belouizdad Young Africans walipoteza goli 3-0, huku kiwango kikiwa bora sana kwa Pacome ambaye alionyesha soka safi licha ya timu kuweza kupoteza. Washabiki wa soka, shabiki wa Young Africans, unaona nani anastahili kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Young Africans mwezi wa 11? Je, ni Khalid Aucho Doctor ama pengine ni Pacome kiungo wa fundi wa mpira ama ni nyota mshambuliaji kinda Young Africans Clement Mzize? Komenti yako ni muhimu sana, weka chini hapo. Mimi naitwa Nodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter ni VOT_media, alafu kila kitu kinakuwa bie, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Endelea kuzinyaka na kuzipata taarifa mbalimbali ambazo unastahili kuweza kuzipata. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.